Uhari gani rafiki yangu kipenzi, mwanadarasa mwenzangu, karibu tena tujifunze muziki pamoja. Leo ikiwa siku nyingine, tunaendelea na muziki kipindi cha saba. Leo ikiwa ni kipindi cha saba, nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu tujifunze pamoja. Kipindi kilichopita tuliweza kuona habari ya vigao. Kipindi kilichopita tuliweza kujifunza habari ya vigao, na leo tunasonga mbele, tunaendelea na kipindi chetu, na siku ya leo tutaangalia mkazo na syncopation. Tutaangalia vitu viwili, mkazo na syncopation. Karibu twende pamoja, tukianza na jambo la kwanza, mkazo. Tutaanza na mkazo. Kwa kawaida, pigo la kwanza katika kipimo linapigwa au kuimbwa kwa nguvu zaidi kuliko yanayofuata. Maana hapo unaweza kuanza kujiuliza mkazo ni nini? Maana hapo tunachokizungumzia ni nguvu, kutiwa nguvu. Pigo gani ambalo linakuwa na nguvu zaidi kwenye muziki? Kwa hicho ndicho tunachokiangalia, na maelezo haya mwanzo anasema kwa kawaida pigo la kwanza katika kipimo. Kipimo tunaikumbuka, tumekiona kwenye kipindi kilichopita ya kwamba kipimo ni nini, na kama haujabahatika bado hujafahamu, hujabahatika kuona kipindi kilichopita, ni kusihi tu utizame kipindi kilichopita, tulijifunza habari ya kipimo. Sasa ukiangalia kwenye kile kipimo, pigo la kwanza linapigwa au kuimbwa kwa nguvu zaidi kuliko yanayofuata. Aha, kumbe hilo ndilo linalotiliwa mkazo, na alama inayotumika kuonesha kwamba hii noti au hili pigo la kwanza au hii ndio noti ya kwanza inayopaswa kutiliwa mkazo ni alama hii. Kwa hiyo alama hii huonyesha noti ambayo hufanyiwa mkazo. Na tuone labda kwa mfano, tukiangalia noti zilizoko hapa, kuna robo noti ya kwanza, robo noti ya pili, robo noti ya tatu. Halafu kuna alama ya mkazo kwenye noti ya kwanza kabisa. Halafu nikienda kwenye baa ya pili au kipimo cha pili, unakuta kuna robo noti ya kwanza, vinane viwili, afu robo noti pia. Lakini ile kwenye noti ya kwanza tunaona kuna alama ya mkazo. Nikienda kwenye kipimo cha tatu kuna nusu noti na robo noti, nitaona kuna alama ya mkazo pale. Kwa hiyo kila pigo la kwanza limewekewa mkazo. Sasa tujaribu kwa mfano, tujaribu kupiga makofi noti hizi ambazo tumeziweka hapa, noti ambazo ziko hapa. Kwa mfano nikianza na baa ya kwanza nitapiga moja pa pa, ni matatu, lakini lile la kwanza nitalipa nguvu zaidi, moja pa moja. Nikienda kwenye baa ya pili nitapiga moja moja ta ta ta, yaani maana yake moja ya kwanza, halafu itapunguza nguvu. Kwa hiyo moja moja moja, zote zina thamani sawa, lakini kwa habari ya nguvu naanza lile la kwanza. Tulijifunza kwenye thamani za noti kwamba robo noti na pigo moja. Sasa ukipiga moja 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 mbili moja, kwa unaona nguvu ninayotumia mwanzoni, natumia nguvu kubwa moja, halafu yanayofuata yanakuwa dhaifu. Kwa hiyo alama hiyo inapaswa kuonesha kwamba noti au pigo hili la kwanza linapaswa kuwa na mkazo. Lakini kimuziki huwa halioneshwi. Kwa nini halioneshwi? Kwa kuwa inafahamika kwamba noti ya kwanza katika kila kipimo huwa na mkazo. Aha. Kwa sababu tayari tunafahamu kwamba kwenye kipimo chetu ni lazima noti ya kwanza iwe na mkazo. Kwa hiyo alama hii ya mkazo haichorwi tena kwenye pigo la kwanza, kwa sababu tayari tunakuwa tunafahamu. Kwa sababu tayari tunakuwa tunafahamu. Kwa hiyo hapo tayari tumeshaona mkazo. Mkazo unawekwa wapi? Unawekwa kwenye pigo la kwanza kwenye kila kipimo. Kwa ile noti ya kwanza tu kwenye kipimo chetu inakuwa na mkazo. Haya, tuone jambo la pili ambalo tunaliona siku ya leo, syncopation. Syncopation. Tumejifunza ya kwamba Pigo la kwanza huwa na mkazo. Ndivyo tulivyojifunza na kwenye mchoro kama huu ambao tumeuona hapo, noti hizi tunazoziona hapa, noti ya kwanza, noti ya kwanza, noti ya kwanza ndiyo huwa na mkazo. Sasa pigo la pili na la tatu na hata la nne nayo pia ambayo ni hafifu yanaweza kuwa na mkazo. Kwa hiyo pigo la pili, la tatu na kadhalika ambayo nayo ni dhaifu yanaweza yakawa na mkazo au yanaweza kufanyiwa mkazo. Na mziki ambao utakuwa na namna hiyo, yani mziki ambao pigo lenye mkazo litakuwa la pili au la tatu au la nne na kadhalika hivyo, kulingana na hali ya muziki itakayokuwepo wakati huo, itakuwa ina mabadiliko ya radha. Kwa hiyo hayo mabadiliko hayo tunayaita, tunasema hivi, muziki wenye kuwa na mkazo kwenye pigo hafifu husababisha mabadiliko ya rhythm. Inasababisha mabadiliko ya rhythm, yani ile nguvu ambayo tungeweka mwanzo, unaona tunaenda kuiweka katikati. Kama ilikuwa kwa mfano tunapiga matatu, kwa mfano tunapiga robo noti tatu, kwa hiyo nitapiga moja, halafu la pili litakuwa ndio lina nguvu, halafu la tatu litakuwa hafifu. Kwa unaona tumebadilisha mkazo umeenda katikati. Au la tatu basi ndio liwe na nguvu. Maana yake nitapiga moja, nitapiga la pili, nitakapokuja kupiga la tatu ndio nitakuwa nitaliwekea nguvu. Kwa hiyo kuna mbadiliko hapo, na mbadiliko huo sasa ndio unaoitwa syncopation. Badiliko hilo au badiliko la namna hii ndilo linajulikana kama syncopation. Kwa hiyo syncopation kumbe ni mabadiliko ya rhythm, hasa zaidi tunapozungumzia mkazo. Kwa hiyo syncopation ni mabadiliko ya ule mkazo kutoka kwenye pigo la kwanza na kuhamia kwenye mapigo hafifu. Hiyo ndiyo syncopation. Sasa kwa nini syncopation inatokea? Syncopation hutokea kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, iwapo noti yenye mapigo mengi iko kwenye mapigo hafifu. Kwa mfano, kwa rhythm hii ambayo tunaiona hapa chini, noti ya kwanza ina mapigo mawili na noti inayofuata ina pigo moja. Yaani nusu noti ina mapigo mawili, robo noti ina pigo moja. Kwenye kipimo kinachofuata, robo noti ina pigo moja, nusu noti ina mapigo mawili. Na hapo tunagundua kama tungepiga moja, mbili, moja, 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 mbili. Kwa hiyo unaona mkazo kwenye kipimo cha pili, mkazo utahamia kwenye nusu noti. Kwa nini? Kwa sababu noti ya mapigo mengi ndiyo itakuwa noti ambayo ina mapigo mengi, maana ndiyo kubwa kuliko ile. Hiyo ndiyo itakayokuwa na mkazo zaidi. Kwa hiyo kumbe kimuziki noti kubwa ndiyo inapaswa kuwa na mkazo. Kwa hiyo kama likiwekwa mwanzoni, maana yake ingekuwa sawa sawa. Lakini kwa kuwekwa mwishoni hatuwezi kulipa mkazo ili la kwanza, kwa sababu noti yenye mapigo mengi iko mwishoni. Kwa hiyo ile noti ya kwanza haiwezi kupewa mkazo kwa sababu ni ndogo. Kwa hiyo ile noti yenye mapigo mengi hiyo ndio itakayowekewa mkazo. Kwa hiyo nikipiga mawili ya mwanzo kwenye kipimo cha kwanza, hiyo noti ya kwanza tayari itawekewa mkazo. Lakini napokuja kupiga lile moja la kwanza kwenye kipimo cha pili, hapo siwezi nikaweka mkazo kwa sababu inayofuata ni noti yenye mapigo mengi. Sababu ya pili, kwa nini kuwepo syncopation? Sababu inayofanya kuwepo syncopation, sababu ya pili ambayo tunaiona hapa inasema iwapo kuna pumziko kwenye pigo la mkazo. Iwapo kuna pumziko kwenye pigo la mkazo. Tumejifunza pigo la kwanza ndilo linawekewa mkazo. Haya, tukiangalia hapa kwenye kipimo cha kwanza hakuna shida. Kipimo cha pili, noti ya kwanza ni pumziko la robo noti, inayofuata ni robo noti yenyewe, alafu inayofuata nusu noti. Mkazo tungeweka kwenye noti ya kwanza kama tulivyofundishwa, ambapo hapo kuna pumziko la robo noti. Sasa je, tulivyojifunza kule mwanzo ya kwamba noti tunaimba, lakini pumziko tunapumzika, tunakaa kimya. Noti tutatoa sauti, lakini pumziko tutakaa kimya. Je, unao uwezo wa kutoa sauti, wa kutumia nguvu? Unao uwezo wa kutumia nguvu kwenye kukaa kimya? Yaani ukatumia nguvu kukaa kimya. Nadhani ni kazi, hamna mtu anayeweza kufanya hivyo. Yaani kwamba nikae kimya kwa nguvu, haiwezekani. Kwa hiyo kumbe mkazo wetu utahama.
Mkazo wetu tutausogeza kutoka kwenye pumziko na tuende kwenye noti. Lakini pia hata noti tukitizama hatutaweza kuipatia hiyo mkazo kwa kufuata ile sheria ya kwanza kwamba iwapo noti inayowekewa mkazo ni ndogo, hapo mkazo hiyo syncopation itatokea. Kwa nini? Tutahamishia mkazo kwenye noti yenye mapigo mengi ambayo itakuwa iko mbele. Kwa hiyo unaona hapa sasa kuna pumziko kwanza robo noti. Kwa hiyo hatuwezi kuweka mkazo kwenye pumziko la robo noti. Sasa na hatuwezi pia kuweka mkazo kwenye robo noti wakati mbele ipo nusu noti yenye mapigo mengi. Tuone sababu ya tatu. Sababu ya tatu inasema iwapo pigo hafifu limeambatanishwa na pigo la mkazo. Iwapo pigo hafifu limeambatanishwa na pigo la mkazo. Tukiangalia rhythm hii, maana yake atakayecheza rhythm hii robo noti hazina shida. Kwa hiyo hii ya kwanza kwenye kipimo cha kwanza ataweka mkazo kama kawaida. Lakini kipimo cha pili hii tayari wakati inafikiwa itakuwa imeunganishwa na noti ambayo imetangulia. Hapo hapa hatuwezi kuweka mkazo kwa sababu tayari itakuwa ikiendelea kutumika. Kwa hapo mkazo utahamia kwenye noti ile inayofuata. Hapo sasa haijalishi ni kubwa au ni ndogo, maana tayari yenyewe ndio itakayosikika kugongwa peke yake kwenye kipimo hicho, wakati hii noti iliyotangulia tayari kama imeunganishwa na ile iliyopita kule. Hizo ndizo sababu, mwanamuziki mwenzangu, ambazo zinasababisha syncopation au zinapelekea kuwepo kwa syncopation. Nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja katika kipindi hiki cha leo, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na ni kukaribishe kwenye kipindi kitakachofuata, maana mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Kwa hiyo kwa kipindi kinachofuata tutaendelea kusonga mbele pamoja na tutaanza kipengele kingine. Kwa hiyo nikusihi tu tuendelee kuwa pamoja. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Basil Lucas Hulilo, nikutakie wakati mwema na siku njema.